Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumamosi ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023, juma la kwanza la kipindi cha Maajilio, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 30 aya ya 19 hadi ya 21 na aya ya 23 hadi ya 26. Injili kutoka mwinjili Mathayo sura ya 9 aya ya 35 hadi sura ya 10 aya ya kwanza na aya ya 6 hadi ya 8. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 9 aya ya 35 hadi sura ya 10 aya ya kwanza na aya ya 6 hadi ya 8. Siku ile Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na katika akawaambia, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, kazi ya ukombozi ilikamilishwa na Bwana wetu Yesu Kristo na aliifanya kikamilifu. Katika Injili tunaona Yesu akifanya utume wa kuhubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni na kuponya wagonjwa. Licha ya kufanya utume huo, Yesu alihitaji mashuhuda wa kazi yake ya ukombozi ambao watamuamini na kuipeleka habari hiyo kwa wengine, na hivyo anawateua mitume 12 na kuwapa uwezo wa kuendeleza hiyo kazi ya utumishi na kuwafundisha namna ya kutekeleza utume huo. Hata katika Agano la Kale, mfalme alihitaji wafuasi ambao atakaowatuma kupeleka ujumbe na maagizo yake kwa watu. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya 8. Mitume aliyowachagua Yesu walitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, waliponya wagonjwa, waliwatakasa wakoma, walitoa pepo wachafu na hata kuwafufua wafu. Walitekeleza utume huo kiaminifu kama Yesu alivyowaagiza. Ndugu zangu, leo tunaalikwa sio tu kusali kwa ajili ya kupata watendakazi katika shamba la Bwana, bali sisi wenyewe tunapewa jukumu la kumtangaza Kristo na kuwasambazia wengine habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa ubatizo wetu tumefanywa kuwa makuhani, manabii na wafalme. Maisha yetu ya Ukristo yanapaswa kuwa mahubiri kwa wengine ambao hawamjui Kristo bado. Tunafundishwa kuwa tunapaswa kujihubiria wenyewe kwanza kabla ya kuwahubiria wengine.
Kwa kuishi maisha yanayodhihirisha utayari wa kupokea ufalme huo, ndipo tukawafundishe wengine wawe tayari kuupokea. Yesu hakuhubiri kwa maneno tu, bali pia kwa matendo yake na kuwatendea wengine mema. Katika ulimwengu wetu wa sasa, ipo changamoto ya kuishi Ukristo kwa maneno tu bila matendo, na hivyo leo tunakumbushwa kuishi imani yetu kwa maneno na matendo ambayo ni maisha yetu ya kila siku. Yesu anatutuma leo kama wale wafuasi na mitume kwenda kwa wenzetu kuwahubiria kwa kuwa wema kwao, kuwajali na kuwathamini, na hivyo wamuone Kristo katika maisha yetu. Hata hivyo, kwa upande wa pili wa shilingi, Yesu anatualika kumuomba Mungu atupe watendakazi katika shamba lake. Kwa maana ya kwanza, shamba la Bwana ni kanisa ambalo linabeba wana wa Mungu wanaomwamini Kristo, na maana ya pili ya shamba la Bwana ni dunia yote kwa ujumla, yaani watu wote, lugha na kabila zote. Ndugu zangu, kila mmoja anahusika kusali na kuomba watendakazi ambao ndio warithi wa mitume wenye mamlaka ya kuwagawia wengine matakatifu. Licha ya kusali na kuomba wafanyakazi, pia tunahimizwa kuwa sehemu ya kuwaandaa na kuwalea hawa walioitwa kumtumikia Mungu kwa njia ya upadre na utawa. Je, tunahusikaje kuwaandaa hawa walioitwa kwa namna ya pekee kumtumikia Mungu? Kwanza, miito inalelewa kwa nafasi ya kwanza katika familia zetu, ambapo ndipo kanisa la kwanza kabisa. Tunapaswa kuwalea na kuwaunda watoto wetu ili waweze kuitikia sauti ya Mungu kikamilifu kama Eli alivyomuongoza Samueli kuitikia sauti ya Mungu. Rejea kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 10. Hata hivyo, Yesu hajatualika tuombe wafanyakazi wa kutosha tu, bali wafanyakazi ambao watatimiza kweli kiaminifu ile kazi kama wale mitume. Ndugu zangu, katika nyakati zetu za sasa kuna changamoto ya malezi kwa watoto na vijana kuanzia ngazi ya familia na hata katika taasisi mbalimbali za elimu. Kutokana na malezi haya duni, kuna hatari ya kupata watendakazi ambao hawatatenda ile kazi ya Kristo ya kuwahubiria watu na kuwatendea mema kama alivyofanya, bali vionjo vyao binafsi. Tunaalikwa kuwaombea wale wote walioitwa katika utume huu wa kumtangaza Kristo kwa namna ya pekee kuwa waaminifu katika kuitekeleza kazi hiyo bila kudai malipo, huku wakimtumainia Kristo ambaye ndiye anayeweza kuwategemeza katika utume huo. Pia tunawaombea ili waendelee na moyo wa kumfuasa Kristo na kuwa na moyo wa imani, kujikubali na kuyakabili yale yote wanayokutana nayo kama changamoto katika utume, ili waweze kuutekeleza vyema kama Yesu na mitume wake walivyofanya. Katika kipindi hiki cha Majilio, tujitayarishe vyema kumpokea Masia ili azaliwe katika mioyo yetu, na hivyo tuendelee kubaki waaminifu katika kuitekeleza kazi ya Mungu. Pia tumuombe Mama Bikira Maria ambaye kwake nchi yetu ya Tanzania ilikabidhiwa leo tunaposherehekea uhuru wa nchi yetu, ili viongozi wetu waweze kuwa waaminifu na kuwatumikia wananchi kama wanavyopaswa, kwa kuwajali, kuwasikiliza, kutatua shida na kuwapatia mahitaji yao wanayostahili. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi FRT.DAMIAN Ndoile kutoka Jimbo Katoliki la Moshi, ninayesoma masomo yangu ya teolojia mwaka wa 4 Katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.